Endapo mnyama Simba atavuka kwenda hatua nusu fainali na kila asisti milioni 3. Ni kwamba Mo Dewji hii hamasa anayoifanya
Mo Dewji ni kukatishe tu. Mo Dewji ambaye ni tajiri wa Simba Sports Club ambayo ni Simba wanajiita wao ni mnyama Simba, kashachelewa. Yaani Mo Dewji kashachelewa.
Kachelewa wapi?
Yeye kama ameona ni jambo jema kuahidi wachezaji wake milioni 500. Kwanza hizo milioni 500 Mo Dewji azitoe wapi ndugu yangu? Kashindwa kuahidi wachezaji wake kule away Misri, sawa bana.
Mfanya biashara.
Na yeye pia ngoja kwanza.
Kwa nini unasema ameshindwa? Je, kama aliwaahidi?
Ngoja kwanza, kashindwa kulifanya hili mapema kipindi yuko away, kwa sababu yeye ni tajiri sawa, ni mwekezaji wa Simba.
Ndio.
Jukumu lake ni kuweza kuwafanya wachezaji waweze kuwa very serious kama tu wanavyofanya vilabu vingine, kwa mfano kama Young Africans, tunamwona engineer anajitoa sana kwa wachezaji, umeelewa?
Ndio.
Yeye hili jukumu kama kweli angeona umuhimu wa Simba kwenda nusu fainali, hili jambo ilibidi aanze kulipigania akiwa away kule Misri. Leo kaamka
Kwa nini unasema je, kama kuanzia kule mchezo wa kule Misri ahadi ilikuwepo huko, sema ndio akasema unajua Watanzania bwana wanapenda vitu kwa hivi, ndio maana ameamua aweke. Je, kama na kule hamasa ilikuwepo, sema ndo wameshindwa kupata matokeo akiwa ugenini, basi nyumbani hapa kwa chochote kile kiweze kutokea.
Niambie, kuna siku gani ambako Mo Dewji aliweza kuahidi ahadi kwa wachezaji wake zaidi ya Rais Mama Samia? Niambie siku gani ambako Mo Dewji alishawaahidi kuwapa morali wachezaji wake? Sikiliza bwana, Mo ni mbabaishaji tu kwenye klabu ya Simba. Mimi nawaambia ukweli, sema tu baadhi ya wanasimba wanashindwa, ila kuna wengine.
Mbaishaji tena. Ndo tajiri pale, wachezaji wanaruhusiwa kupata mishahara, kufanyeje?
Ndio maana mimi nasema Mo yupo kwenye klabu cha Simba kwa ajili ya maslahi yake binafsi, sio ya timu.
Na sio ya timu. Profesa.
Mo kwenye kile klabu ni mbabaishaji. Mimi nakwambia ukitaka hii Simba ibadilike na iweze kufika mbali, Mo Dewji hawezi kukaa pembeni,
Kufika mbali kwamba iweze kufuzu nusu finali, kwa sababu ukiangalia inaangalia kubwa.
iweze kufunzu ingie nusu fainali mpaka ichukue ubingwa wa East Africa. Ndio maana nakwambia Mo
Ichukua ubingwa sio kazi rahisi rahisi, Profesa. Kuna timu pia kutoka nchi mbalimbali.
ni mbabaishaji ambayo anaendelea kuibabaisha Simba. Tazama haya mambo ambayo kayaahidi kwamba milioni 500 na kila assist anatoa shilingi ngapi?
Timu tatu. Tena uende kapanda huko.
Milioni 3. Yes, ni yote haya kashaona labda hapa sasa anakaribia kwenda kuchinjwa, ndo anaanza kutapatapa. Nafikiri kwamba yote kwa yote Simba leo kwanza kabisa inaingia kwa pressure kubwa.
Ni kubwa.
Pressure ni kubwa. Kama pressure ni kubwa, wachezaji leo kwanza wana pressure za aina mbili. Wana pressure kurudisha ile magoli mawili kwanza, alafu waongeza la tatu.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Hiyo ndio pressure ya kwanza. Pressure ya pili, wako nyumbani leo, mashabiki ni wengi na viongozi, asilimia viongozi ya 75 viongozi wa serikali watakuwepo pale.
Watakuwepo uwanjani.
Watumishi wa dini zote watakuwepo pale. Kwa hiyo leo wanaingia kwa pressure kubwa.
Na mashabiki wameitika.
Kwa hiyo wameitika na tumeona hali ya hewa ya uwanja. Nafikiri saa 2 tayari Wasamalia mmeripoti pale, nimewatazama kwa mbali. Tumeona hali ya hewa imetulia na upepo umetulia na mashabiki wameanza kurespondi kuanzia saa 3.
Shughuli zinaendelea pale.
Shughuli zinaendelea pale za uwanja.
Ndio.
Nafikiri wataona watazamaji wetu ambao wanaenda kutufuatilia hali ilivyo ya uwanja wa Benjamin Mkapa.
Hali ilivyo ndio.
Sasa nafikiri leo kitakachowapoteza Simba au kitakachowatoa mchezoni, cha kwanza kabisa ni pressure. Wasipotuliza ile pressure wakacheza kawaida, yani kawaida yao, wakaona kama hili swala kama ni swala la kawaida, watapata matokeo. Lakini wakiingia kwa pressure ya mashabiki, kwa pressure ya viongozi, kwa pressure wa mchezo wenyewe kurudisha zile goli, mimi nakwambia either leo referee atatoa kadi nyekundu kwa wanasimba au penati zitakuwa kwa wanasimba au kadi za njano leo zitakuwa nyingi kwa wanasimba, kwa sababu tu wasipotuliza ile pressure ya mashabiki, pressure ya viongozi na pressure ya kurudisha yale magoli ili waweze kwenda nusu fainali ya mabingwa barani Afrika ambaye ni shirikisho.
Na mchezo wenyewe watapoteza. Penalty.
Nafikiri mimi ushauri wangu kwa viongozi ambao Wanajitahidi kufanya counseling kwa wachezaji kabla ya mchezo, wajitahidi sana kuwashusha nini? Kuwashusha pressure, ili sasa waingie wawe comfortable, waweze kupata sasa kile ambacho wanachokihitaji Watanzania.
Fresh.
Wasiangalie mashabiki wana pressure gani, wasiangalie viongozi na wasiangalie pia kwa yale matokeo ambayo wameyapoteza kule Misri.
Ndio.
Waingie kwenye hali ya kawaida, waingie kama wanacheza tu na Singida. Wakiingia tu kama kwa kukamia, mwisho wa siku sasa watajikuta wao kidogo mchezaji wa
Almasri.
Almasri kalala chali, dakika 3 zinapotea kidogo hivyo watapoteza muda kutokana na ile pressure ambayo wameingia nao wachezaji. Ninazungumza hivi kama Profesa Mandela kuwapa namna ya kuweza kupata ushindi wa leo. Mimi jukumu langu, wakifanya one mistake Simba sawa leo, mimi sasa ndio jukumu langu kuweza kuwakosa.
Inagharimu. Profesa, huu mchezo ni umekuwa na hamasa nyingi sana, ni kama vile Simba hawajaamini ama pressure imekuwa kubwa sana.
Hamasa wameanza kuifanya nafikiri tangu walipotoka Misri kwenye machinjio ya uwanja wa Misri pale.
Misri. Ndio.
Kiukweli ni mchezo ambao ni wa hamasa kubwa, Watanzania wamehamasika. Nafikiri tu mapema saa 1 nimeshachungulia ndani ya machinjio ya mnyama Simba, watu wameshaanza kurespondi. Nafikiri viongozi wa Simba na benchi la ufundi la Simba wamechukua nafasi kubwa kufanya hamasa, kuwaalika viongozi wa dini, kuwaalika watumishi wa serikali wenye nyadhifa tofauti tofauti.
Ndio.
Kiukweli wametumia nguvu kubwa sana ili wanapochinjwa kila mtu awe wanapochinjwa.
Wanapochinjwa, wanapochinja. Kwa hiyo anachinjwa.
Yaani leo kumbuka, tukirejea Young Africans walipopoteza ule mchezo dhidi ya wa klabu bingwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, walifanya hamasa kubwa na walikuwa wao wamesema kwamba ni lazima tupite tuingie
Anachinjwa. Wa klabu bingwa. Ndio. Ndio. Nusu, robo.
robo finali.
Ndio.
Lakini tambua walipochinjwa, wamechinjwa kwenye kisogo wakiwa wanajiona. Kwa hiyo nikikumbuka yale Young Africans, na Young Africans walikuwa na asilimia kubwa ya kuweza kupita kuingia robo finali, walikuwa na asilimia 90 ya kupita, lakini Simba unaponambia wanataka yaani leo
Kwa hiyo si kwa Mkapa hatoki mtu.
kwa Mkapa hatoki mtu, lakini si kwa ugumu waliokuwa nao Simba, na huu ugumu wameutengeneza wakiwa Misri.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hizi shamla shamla, hizi ngoma, nderemo, siku ya leo imefika na vigoma vyote vitaingia uwanjani. Walioalikwa, wageni waalikwa wote wameingia uwanjani, wakina Karia wote wameingia uwanjani, wakina Pauli nani Chacha wote wako uwanjani.
Paul Chacha. Hapo Profesa. Kwa hiyo tuseme ndo ikitokea kama mnyama Simba hajaweza kufuzu, ni itakuwa kwamba Simba ajirekebishe wapi, na ikitokea kama amefuzu, hapa tumuongelee mnyama Simba.
Nafikiri Simba endapo, mimi binafsi siamini Simba kama atafuzu kwenda nusu fainali.
Unampa asilimia ngapi? Yupo nyumbani.
Hiyo ni mwiko na watazamaji ambao
Kwa nini ni mwiko? Si huoni kama atakuwa na hamu kubwa ya kuvuka kwa sababu amekuwa watu wakimwita mwaka robo mwaka robo.
sasa atakuwa, hebu niambie mabadiliko ya kuwapi?
Yaani usikiliza.
Kwa sababu Misri wao walikuwa kama wako nyumbani na ule mchezo walitawala kwa asilimia kubwa na wameshindwa kupata matokeo.
Baada kubwa.
Unataka kuniambia leo ndo watatawala zaidi kuliko kule Misri?
Utazamii kwamba hapo kuna faida kama mbili. Cha kwanza, wapo nyumbani katika ardhi yao nyumbani. Cha pili ni mechi yao ya kufa na kupona, kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana, mwaka robo mwaka robo. Huoni kwamba wanaingia uwanjani kwa hasira kwamba hapa tunataka tuvuke twende hatua nyingine?
Maana ya Simba kuanzia ugenini kwenye hili kombe la shirikisho, tafsiri yake yeye ni mkubwa, yeye ni mkubwa, na ndio maana kaanzia wapi?
Si baada ya alivyotoka kule alivyoongoza kundi ndio ugenini
Ugenini, na kaenda kukutana timu ndogo ya Almasri.
Almasri, ndio.
Ni kile kijitimu kidogo cha kwao kule kina nafasi ya 4. Nilishazungumza hili. Maana ya Simba kuanzia away Tafsiri yake kwamba Simba ni timu kubwa. Kama imeshindwa kupata matokeo ugenini, hata kutoa sare, unataka kuniambia leo saa 10 kamili mpaka saa 12 dakika 90 mnyama Simba huyu ambaye tunamtegemea hapa Tanzania atuongoze, anaweza akapata matokeo? Kama kule ugenini kashindwa kupata matokeo hata ya sare, yaani yeye jukumu lake yeye kwenda kuzuia tu, ili anapoingia nyumbani kwake aweze sasa kuleta nini mashambulizi, lakini kaenda kule away hata kuzuia kashindwa, kapigwa mbili.
Kwa hiyo hajapata. Kwa hiyo profesa
Unataka kuniambia hapa leo kuanzia saa 10 mimi leo nitakuwa uwanjani, mimi leo mapema nakuwa niko uwanjani na nimeshakata tiketi.
Kwa hiyo profesa ni uwanjani kwa maneno yako
Sitaki kwamba sijui nimekata tiketi niko uwanjani pale nataka nione.
unasubiria muda tuweze kufika.
Na kwambieje, Simba hawezi kutoboa siku ya leo.
Profesa, kwa maneno yako, kwa hiyo mnyama Simba anavuka mto, sio kwenda robo nusu fainali. Kwa hiyo mnyama Simba anavuka mto, sio kwamba wanasema hii tunavuka, wao sema labda anavuka mto, sio kwenda nusu.
Ujue kipindi wanatoka Misri ndio shughuli yao kama imefanyaje, imeisha.
Imeishia hapo.
Mambo ya kuvuka, wamevuka boda ya kutoka Misri kuja Tanzania.
Kuja nyumbani.
Hiyo ndio tafsiri ambayo wanataka wao wakae nayo. Lakini issue ya kusema kwamba eti tunavuka, bao la kwanza Misri wamekaa, bao la pili Misri wamekaa, bao la tatu Misri wamekaa.
Pili. La tatu.
Yaani hawazuii nao pia hawafungi, labda kwa zile kuku ambazo zilikuwa nataka ziingie uwanjani, labda zifanye kazi, au kwa maombi ya Mwamposa. Na Mwamposa kashagaidi, anasema mimi maswala na waombea, mwisho wa siku nao wanachukua kuku wanaenda kuchinja.
Wanachanganya vitu
Mimi hiyo habari nimefanyaje? Nimecancel.
toka.
Kwa hiyo mchezo wa leo ni ngumu Simba kuvuka. Kwanza tambua, dakika ya kwanza mpaka dakika 45 ngoma suluhu.
Kipindi cha kwanza ndio Suluhu
Kipindi cha kwanza nawaambia Watanzania, endapo mpira ukiisha hili nalosema kama itakuwa si kweli, tukutane kwenye comment.
takuja hapa hapa.
Wanitukane kwenye comment.
Akiba ya maneno profesa.
Wanitukane kwa sababu gani? Dakika ya kwanza mpaka dakika 45 Al Masry hawezi kukubali kufungua milango ya Simba kuweza kupata matokeo mapema.
Lakini pia katika mechi hii tunaona pale hadi bosi wao mwenyewe mkubwa hapa tunamzungumzia Mo Dewji ameweza kuweka hamasa zote za ndani ndani hizo kwamba wakiweza kuvuka hatua hii ya robo kwenda nusu fainali, basi kuna bonus ya shilingi milioni 500 na pia kwa kila assist milioni 3. Unahisi kwamba hii hamasa ni kazi bure?
Mo Dewji, nisikilize kwanza. Mo Dewji kwanza alikuwa kalala usingizini. Hivi mtu ana akili gani ya kutokufikiria vitu ambavyo vinaweza vikamletea matokeo chanya? Vitu hivi ilibidi avifikirie mechi ya away, awaahidi vijana, na yeye kaenda kule away.
Sasa utajuaje kama awei waliahidiwa sema ndo mambo ya matokeo?
Mbona hili hapa katangaza? Mbona hili katangaza? Mbona hili katangaza? Jukumu lake kwanza ilibidi aanze kupambana kule away.